What's up, what's up, what's up? Bwana, this is beautiful day and this is another day. Bwana, tupo kwenye Sanuka Mdau episode ya 19 na leo sitokuwa na mengi sana. Leo nagusa engo moja tu wadau wangu. Bwana, engo ambayo naigusa leo ni kipengele cha kujikubali. Bwana, kuna vijana wenzetu au kuna raia wenzetu au kuna wapambanaji wenzetu ni wapambanaji lakini hawajikubali. Sasa kama hujikubali wewe kwenye mifumo ya upambanaji tumekutoa. Sisi watu ambao tunapambana kila siku na tunajiamini huwaga tunajikubali. Umeona bwana, eh? Ni watu ambao hatupendi kuburuzwa, ni watu ambao hatupendi kusurutishwa, ni watu ambao hatupendi kunyanyasika. Na ukishaweza kujitambua katika hayo, basi wewe ni moja ya watu ambao wamefaulu maisha. Kwa sababu hata iweje, kama hujikubali basi wewe huwezi kufaulu maisha. Kwa sababu gani huwezi kufaulu? Kama huwezi kujikubali basi maana yake utakuwa mtumwa. Na katika maisha haya hakuna kitu kibaya kama utumwa. Umeona bwana, eh? Mimi unavyoniona hapa nishakuwa mtumwa kwenye kipindi fulani hivi, lakini niliona mateso ya kuwa mtumwa. Nilikaa na Waturuki karibu miaka 8, miaka 7, miaka 6, lakini niliona manyanyaso yalikuwa makubwa sana. Kutumwa tumwa, kufokewa, matusi yote ya Kituruki nishatukanwa. Umeona bwana, eh? Lakini ilikuwa katika hali ya kutafuta penyo. Ila mimi sikushauri wewe upite njia hizo kwa sababu ni njia ambazo njia ngumu. Alafu ukishaishi katika njia hizo ukizizoea ndo unakuwa mtumwa original. Kwa kama unapita kwenye njia hizo iwe mapito tu, lakini usikubali ndio hayo maisha yako. Kwa sababu ni maisha mabaya sana. Kwanza huwezi kutoboa. Pili, unakosa confidence. Tatu, unakuwa mnyoofu, yani kwamba unakuwa katika ile hali ambayo kwamba ushakubali matokeo. Sasa kama unaishi na kama unapumua, una ulemavu, umeona bwana, kwa nini ukubali matokeo wakati hao walemavu tu wanatusua? Wewe nani? Umeona bwana? Kwa hiyo inabidi ujikubali. Kitu cha kwanza ni kujikubali. Yaani Sanuka Mdau ya leo episode ya 19 ni kujikubali. Kama hujikubali wewe ni failure. Na kwa nini usijikubali? Ujikubali kwa nini yani? Yaani kwa nini ujikubali? Linda brand yako, linda hadhi yako, linda heshima yako, afu jikubali. Umeona bwana, eh? Mimi ni fundi kama mafundi wengine lakini najikubali. Nimeamua kujikubali kwa sababu nalinda brand yangu, nalinda career yangu, nalinda heshima yangu. Sasa kama utakuwa ujikubali, maana yake wewe ni failure. So jikubali, na ngazi za kujikubali ziko mbili au moja. Ngazi ya kwanza kwenye kujikubali ni kuwa na misimamo katika lolote lile kwenye maisha yako. Kuwa na misimamo, staki staki, nitafanya nitafanya, sifanyi sifanyi, I'm do you do. Umeona bwana, eh? Ufanyi ufanyi, lakini ukiwa mtu ambaye yani mbili mbili, yani mara unataka mara staki mara nini, yani wewe ni failure, kwa sababu utakuwa una misimamo, na mtu yoyote ambaye hana misimamo anakuwa hawezi kujikubali kwenye jambo lolote lile. Yeye kila siku anajiona mtu dhaifu. Usijiweke kwenye udhaifu babu. Mimi nakwambia kuna raia wananiogopa, kuna raia wananihofia, lakini huenda wakawa wanaogopa kwangu mimi, labda wao mimi siko na hayo na hivyo vitu. Huenda wanavyonihofia mimi saa nyingine siko na hivyo vitu, ila kutokana na brand yangu ninavyoiweka, sipendi kujishusha. Unajishusha vipi? Kwa mfano mtu anakuambia jishushe, unajishushaje yani? Kwa sababu ukijishusha utakuwa cheap tu. Jishushe kwenye mambo ambayo unajua hapa la kujishusha, lakini unajishusha ili ulinde brand za watu yani. Unalindaje brand za watu kwa kujishusha wewe? Maana yake wewe unashusha brand yako au vipi? Sasa jikubali. Mimi leo nakuhamasisha muda wangu kwenye episode ya 19, jikubali. Yaani neno jikubali nitalikazania sana leo kwa sababu ndio jambo ambalo unaona ndio key. Yaani ili maisha uweze kutoboa lazima ujikubali, ndio key yenyewe yani, ndio ufunguo wenyewe wa maisha. Na kama utakuwa wewe una hiyo key, maana yake huwezi kufungua maisha yenyewe. Kwa hiyo utakuwa hivyo hivyo tu. Wewe utakuwa ni mtumwa, utakuwa mtu wa kutumika tu na kila kitu, kila siku utakuwa mtu wa kunyanyasika kwa sababu hujikubali, una confidence. Si umenielewa bwana mdau wangu? Hii ni episode ya 19. Leo nimeruka na wewe mtu ambaye huwezi kujikubali, mtu ambaye huwezi kujiappreciate. Why usijiappreciate? Wewe ni nani babu? Wewe ni wa thamani sana. Tena ni wa thamani mno, yani ni wa thamani kuliko unavyofikiria. Ni mtu wa pekee sana kwa sababu hakuna mtu kama wewe. Yaani hakuna mtu ambaye anaweza ka play part yako wewe. Tunafanana tu viungo na nini, lakini kwamba tukija kwenye uasilia kila mtu ana uasilia wake. Mimi decoration master Sembe nitakuwa mimi tu. Yaani wewe huwezi kufanya ninavyofanya mimi, na hata mimi siwezi kufanya unavyofanya wewe. Sasa kwa nini mimi nisijikubali? Kwa nini mimi nisijimwambafai kwamba najua mimi ninachokifanya kuliko, yani kwa sababu hata unachokifanya wewe mimi sikijui na siwezi kufanya. Umeona bwana? Kwa hiyo jikubali, alafu usipende kujishusha kwenye mambo ambayo hayana msingi. Unajishusha vipi babu? Linda brand yako, linda career yako, linda heshima yako. Ndio vitu vya msingi. Hii ni Sanuka Mdau episode ya 19. Jana tulikuwa kwenye heka ya masuala ya wall put na nini, tulikuwa tunafanya mabalaa na nini.
Leo tumekuja na Sanuka Mdau episode ya 19 na wasanua wadau wangu kipengele cha jikubali. Sasa tuonane tena kwenye episode ya 20 ambayo kutakuwa kuna bonge moja ya exclusive nitakuandalia ndugu yangu, ndugu mdau. Lakini kwa sababu wewe ni mdau wangu na una love na mimi na unafuatilia episode zangu na unafuatilia mambo yangu ya ufundi ya decoration na nini na mambo mengine, maisha ya kawaida, usiache kusubscribe mwanangu. Subscribe, gonga like, gonga comment ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu ukisubscribe si kama labda kuna kitu kitapungua kwenye maisha yako, ni kushow love tu. Na mimi una subscribe sikujui, lakini dua nyingi ziende kwako kwa sababu una bless jambo langu. Umeona bwana, una support jambo langu. Kwa mimi nakushukuru automatic. Yani ukifanya tu subscribe, ukigonga tu hapo kwenye kialama chekundu kwa, yani mimi huku mwanangu shout out nyingi sana kwako, kwa sababu na imani umenithamini. Kuna watu wana machaneli yao lakini huja subscribe, umesubscribe kwangu, kwa hiyo wewe una love na mimi. So God bless you. What's up?